Kamanda Mambosasa kuna kauli ambayo inasema na imekuwa ikitumika kwamba jeshi la polisi au dola ina mkono mrefu na ikiamua kuhusu jambo kiukweli halishindikani. Na mimi hilo naweza kuliwitness, naweza kulishuhudia kwenye eneo moja tu ambalo hilo kila mtu nafikiri mwana Dar es Salaam na mwenyewe anaweza kuelewa. Eneo la wizi wa vifaa vya magari vya ndani, sijui hivi power window nini. Miaka miwili iliyopita, yani tulifikia mahala tukazoea kwamba swala la kuibiwa vioo, kuvunjwa na kuibiwa vitu, yani hilo limeshindikana. Tulikubaliana. Na ndio ikafikia hatua imeletwa mtindo mpya kuchora sijui side mirrors, sijui uchore taa zako, upige magundi sijui nini na nini. Leo mimi na zaidi ya miezi 6-7 gari yangu side mirror moja hapo ilivunjika kuharibika, nikanunua nyingine. Nikasema ah bwana, kwa basi, yani sikupata time ya kuichora. Nimepaki sijui wapi usiku mchana, haijawahi hata kutolewa hata mara moja. Hiyo kwa hiyo natoa ile jibu la kwamba jeshi la polisi likitaka kitu linaweza na halishindwi. Vipi kuhusu aina nyingine ya uhalifu? Kwa mfano labda inapotokea kwamba labda kuna watu labda wamepotea hawajaonekana, au labda kuna tukio labda fulani limetokea, watu wanaambiwa wametafutwa, labda miezi mingapi hawajapatikana. Kwenye eneo hili changamoto ni ipi? Yaani kuwapata watu ambao wanapotea, eneo hili changamoto inatokea eneo gani?
Kwanza nikushukuru kwa kutoa mrejesho wa kazi nzuri ambayo inaendelea kufanyika na Jeshi la Polisi kwenye hilo ambalo umeweza kulithibitisha. Lakini nikiwauliza hapa, lini mmesikia mlio wa bunduki ya hawa watu ambao wanafanya unyang'anyi wa kutumia silaha?
Pia hilo Dar es Salaam limepotea kwa muda sasa hivi.
Nalo limepotea, na mengine mengi ambayo kila mmoja akisimama atatoa ushuhuda. Niseme tu kwamba haya yamefanikiwa tu kwa sababu ya staili niliyoingia nayo. Mimi nisema sijaja na kitu kipya, nitatumia Watanzania walioko kanda maalum, nitawashirikisha kwa kuwathamini kila mmoja na mchango wake katika kuunganisha nguvu ya pamoja kupambana na uhalifu. Katika hilo nilianza kutambua umuhimu wa kushirikiana na wenzangu kamati za ulinzi na usalama kuanzia serikali ya mtaa, kata, wilaya na hata mkoa. Lakini nilitambua pia wadau wa amani tunaoendelea kushirikiana nao. Makampuni ya ulinzi binafsi, hii sekta ni muhimu sana. Nilitambua hii na nimekuwa naishirikisha, tunafanya kazi kwa pamoja. Lakini kupitia programu mbalimbali za polisi jamii, ninatambua uwepo wa serikali za mitaa ambazo kimsingi mwenyekiti ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa. Katika mtaa husika wao wanakaa, wakikaa wanaainisha kero walizonazo, mwisho wanajiundia vikundi vya ulinzi shirikishi wakiwa na mtaalamu wao ambao ni polisi kata, ambapo katika kila kata tuna mwakilishi wetu ambaye anashughulika na masuala ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo kwa kuwatambua wadau hao, lakini tukakumbuka kutowasahau wenzetu, yaani mtu mmoja mmoja. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hiyo ya mwaka 77 ambayo imefanywa marekebisho mara 14 na sasa tuna katiba inayopendekezwa, inaelekeza kwenye ibara ya 27 na 28 wajibu wa kila Mtanzania kushiriki katika ulinzi. Kwa hiyo tunaposimama hapa tukasema polisi mnafanya nini, tuanze kusema na sisi tunafanya nini, kwa sababu katiba ambayo ni sheria mama inamtaka kila Mtanzania ashiriki katika masuala ya ulinzi na usalama. Na katika hilo sisi tunaomba tu taarifa. Ukitoa taarifa fiche ya wahalifu na uhalifu, sisi kwetu ni mtaji. Lakini pia mkiunda vikundi katika eneo lenu, kwa sababu jeshi la polisi ni tuko wachache, hatuwezi kuwa kila mahali kila wakati. Inafikia mahali tukiwa upande mwingine, wezi wahuni wanaweza kutumia fursa ya sisi kutokuwepo upande mwingine wakafanya yale wanayofanya. Kwa hiyo tunaendelea kusensitize, kuwahamasisha wananchi tujenge nguvu ya pamoja ili swala la uhalifu ambao kimsingi linamwathiri yeyote mwenye nacho, tusione leo amepigwa fulani basi unasema mimi sihusiki. Kila mmoja ni muibiwa au muhanga mtarajiwa wa vitendo vya kihalifu. Ukilijua hilo utaunganisha nguvu, utashirikiana na jeshi katika kuhakikisha kwamba Dar es Salaam inakuwa salama. Na katika hilo ndio naendelea kuwashukuru Watanzania wanaoishi hapa Dar es Salaam kwa jinsi ambavyo wametuelewa, kwa jinsi ambavyo wana utayari sasa wa kushirikiana nasi katika kuhakikisha kwamba Dar es Salaam inakuwa salama. Na matunda yake ndo haya tunayoyaona. Power window sasa biashara imeisha. Wizi mkubwa mkubwa umeisha. Sasa hivi kilichobakia ni udokozi na wakati fulani uvunjaji.
Uvunjaji time za usiku, na mara nyingi kwenye haya magodown ambavyo matukio yanatokea mara moja moja, mara nyingi ni inside job. Wanaofanya hilo ni waajiriwa wenyewe, walinzi walio kufanyiwa vetting wakati wa kuajiri ni watu waliookotwa okotwa kwa sababu ya cheap labor. Waajiri wanataka wapate kwa mshahara mdogo. Matokeo yake wanachukua hata wezi waliofukuzwa mahali kwingine wanakuja kuajiri. Hao mara nyingi time za usiku saa 8 saa 9 wanawaalika watu wengine, wakishapiga wanapata chake, anavua magwanda na yacha hapa naanza. Kwa hiyo tumeendelea kuhamasisha pia hao wanaoajiri wahakikishe kwamba wanafanya vetting. Wasiokote okote tu watu, kwa sababu hao wanaowaokota si salama kwa kile wanachodai wanalinda. Wafuatilie walitoka wapi.